Wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameifanya maulidi ya leo kuwa ni kipenge au kipenga cha kuanza rasmi maadhimisho ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliojaliwa kufika kwenye maulidi hii, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi,
Amin.
sisi pamoja na wazazi wetu na tunaowapenda. Rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziende juu ya mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maustadhi wetu, wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Sijazoea mambo ya itifaki, mtaniwia radhi. Nianze kwanza, kama nilivyosema, maulidi yetu hii ni ya mwanzo kabisa ya utangulizi wa maulidi zitakazoanza siku ya Jumatatu tarehe 18, si ndio itakuwa rasmi kwa maana ya tarehe 11 kuamkia 12 ile rasmi aliyozaliwa Mtume.
Sallallahu alayhi.
Kwa sisi tumetangulia, tumekuwa wa kwanza, wasabiquna alawwalun, sio wa mwanzo kabisa katika kuanza kuadhimisha mazazi ya Mtume. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika kazi hii.
Amin.
Baadhi ya watu wanasema albid'atu ashaddu min al-ma'siyah, kwamba bid'a ni mbaya zaidi kuliko maasi. Takufafanulia, yaani kuenea grocery, kuwepo madada wanaojiuza, kuwepo makakapoa kwa maana ya mashoga, wao kwao hayo ni afadhali kuliko maulidi ambapo Sheikh Haruna amesoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Wangekuwa wao ni Mungu, maana yake shoga wanampeleka peponi, aliyekaa hapa kusema Allahumma salli wanampeleka motoni.
Inna lillahi inna lillahi inna lillahi.
Wa inna ilayhi wa inna ilayhi wa inna ilayhi rajiun.
Sasa sisi tuwaambie, ma mathaluhum illa kamathali ba'udatin habatat ala nakhla, mfano wao na kupiga vita hizi kazi zetu za kumtakasa na kumtangaza Mtume kwa maulidi ni sawa na mbu aliyeshuka akatua kwenye mtende. Alipotua mbu kwenye mtende pale, alipotaka kuruka, mbu akamwambia mtende, ayatuha nakhla istamsiki binafsiki fa innani ta'iratun anki, kwamba mtende kaa sawa sawa, anataka kuondoka. Kama vile tunapokaa kwenye benchi tukiwa wawili, mtu akitaka kuondoka anakwambia kaka, kaa vizuri. Yaani maanake inawezekana uzito wake ulikuzuia wewe usianguke kwa sababu umekaa mwisho wa benchi, si ndivyo? Sasa ndio Mungu anamwambia mtende, kaa vizuri kwa sababu nataka kuruka usije ukaanguka.
Ya Allah.
Mtende ukasema, ayatuha albauda ma sha'artu hina sakatti alayya fakaifa ash'uru biki wa anti takrahina anni. Mtende akasema, Mungu uliposhuka siku hizi kama kuna kitu kimetupa, mtajihisi vipi wakati wewe unaondoka? Sawa, wao waendelee na hizo kelele zao, lakini sisi tutaendelea na kazi hii na hawaiathiri. Yuko mtu mmoja maarufu anaitwa Majnun Laila, ana maneno yake, anasema hivi, ahabbu shay'in ila al-insani ma muni'a, yani kitu anachokipenda mtu ni kile anachokatazwa. Unaweza ukaamua tu wewe kutoka nyumbani mwezi mzima, lakini siku utakapoambiwa la takhruj min albayt, hiyo siku moja hiyo itakuwa kama mwaka. Lakini pale ulipoamua tu kukaa ukajizuia, haikuwa tatizo. Lakini pale ulipoambiwa usifanye, usitoke, basi ndio inakuwa tabu. Kulikuwa na miti mingi sana peponi, naanza hivyo. Mwenyezi Mungu akamwambia Adamu, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Kulikuwa na mabilioni ya miti, Lakini alipoambiwa la takraba hadhihi shajara, nafsi ikawa inahangaika, hakuangalia miti yote aliyohalalishiwa, tabu ikawa kwenye huo mmoja. Habu shay'in ila al-insani ma munia, wakikataza ndivyo zinavyoshamiri maumivu, sababu ndio tunayoyapenda.
Allahumma salli wa sallim.
Tutatamtaja Mtume Muhammad S.a.w hata kwa ugali na bamia, swali wala nabi.
Yuko mtu anasema, na ni mashairi ndio tuliyaimba kwenye kaswida. Mashairi haya yako kwenye kitabu, mimi sipendaki kutaja vitabu, lakini nasema inaitwa Fathul Mujib fi Madhi Habib. Ameyapanga mashairi shekhe huyu. Sasa kwenye upande wa harful ha, harful ha ndio yako mashairi haya yako kwenye kasida maarufu. Mwanzo wake anasema hivi: hivi bil habibi Muhammadin wa tawihi innal huyama bihubbihi yurdihi in mata jismuka falhawa yuhyihi jasadun tamakkana hubbu ahmada fihi tallahi innal arda la tubelihi.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema hivi bil habibi Muhammadin wa tawihi, chizika, chizika kwa mapenzi yako kwa mtume na masahaba zake. Chizika, inna alhuyama bihubbihi yurdihi. Alhuyamu ni aljununu min alishqi, ni ule wenda wazimu katika kupenda. Yaani wewe unaweza ukampenda mtu ukamwambia, yani I'm crazy for you, sio nakupenda mpaka najihisi chizi. Basi chizika kwa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna alhuyama bihubbihi yurdihi, kule kuchizika kwa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam kunamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema hivi, in mata jismuka, in mata jismuka, kama mwili wako utapoteza uhai, utakufa mwili wako, falhawa, alhawa ni awwal maratibi alhubbi, yani ile mapenzi yana daraja, yana hatua. Hatua ya mwanzo ya mapenzi katika Kiarabu inaitwa alhawa. Sasa kama mwili wako utakufa, basi alhawa, mapenzi ya mtume yujibu yataurudishia uhai. Ndio inakuja kipande sasa maarufu cha kaswida hii, jasadu tamakkana hubu ahmada fihi.
Allah.
Sasa mwili wowote ambapo penzi la mtume litakuwa limechukua nafasi kubwa, limekita katika mwili huo, penzi la mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anaapa inna al-ardha la tubli, anasema ardhi haiwezi kuuozesha mwili wenye mapenzi ya mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama mtume amechukua nafasi makubwa katika moyo wako, katika mwili wako, basi kuwa na hakika ardhi haiwezi kuuozesha mwili wako. Kama ambavyo kuna mashahidi walikufa miaka 1400 iliyopita, wakifukuliwa leo sanda yao na manukato kama wamezikwa asubuhi, ndivyo wapenzi wa mtume, ardhi haiwezi kula miili yao. Anasema au kaifa yakulu turab, vipi ardhi inaweza kula mwili wa mpenzi wa mtume?
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema wa hubuhu fi qalbihi wa madihuhu fi fihi. Ardhi inawezaje kula kuumaliza mwili wako? Vipi ubaki mifupa kaburini, wakati mapenzi ya mtume yako kwenye moyo wako, alafu na sifa zake ziko mdomoni mwako. Yuko mtu anasema kullu albariyati hubuhu fi kaffi, anasema watu wote mapenzi yao yako kwenye kiganja kimoja cha mkono. Yaani maanake mke, baba, mama, watoto na vyote, mapenzi yao yote yako kwenye kiganja. Tena niseme kiganja cha kushoto. Anasema wa bikafati al-ukhra alhabibu Muhammad.
Sallallahu alayhi
Lakini sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad yeye sasa ndio mapenzi yake yako kwenye kiganja kimoja. Na ndivyo aliposema Mtume, haitakuwa imani ya mmoja wenu ni kamili, imani sahihi, mpaka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam uwe unampenda kuliko wazazi wako, uwe unampenda kuliko watoto wako, uwe unampenda kuliko watu wote, kuliko mali yako. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika kumpenda Mtume, na haya tunayoyafanya ndiyo yanayothibitisha mapenzi yetu kwa Mtume, kwamba watu wanaacha usingizi, watu wanatoa mali zao kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi
Tumpende Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Niliambiwa nizungumze Mtume na afya, nianzie hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirri, man asbaha minkum aminan fi sirri, mmoja wenu atakapokuwa ameamka siku hiyo akiwa aminan, ana amani yeye mwenyewe, aminan fi nafsi wa fi iyalihi wa fi mali, yeye mwenyewe ana amani, familia yake iko salama, mali zake ziko muafan fi jasadi, na ana afya mzuri katika mwili wake, yani saliman, amesalimika min al-amradhi wal asqam, na maradhi na magonjwa. Ndio wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa indahu qutu yaumihi. Lakini pia Mwenyezi Mungu kamjalia kuwa na chakula na mahitaji ya msingi ya familia yake kwa siku nzima. Anasema fakaannama hizat lahu dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo ni atambue haya maneno. Sawa? Yaani umeamka huna mushkeli wowote, una amani ya kutosha, uko salama salimini, una afya yako, si ndio bwana? Anasema wewe ni kama vile umekusanyiwa neema zote za dunia.
Sallu ala rasulillah.
Wewe umekusanyiwa neema zote za dunia. Yuko mshairi anasema in kana jam'u al-mali yu'jibuni. Anasema kama kukusanya mali ni jambo ambalo mimi nalipenda, hakuna asiyependa kuwa na mali. Kila mmoja anataka namna itakavyokuwa awe na mali ya kutosha. Sio bwana? Anasema walaisa ya'dilu indi sihhata al-jasad. Anasema huko kukusanya mali hakuwezi kuwa sawa kwangu na afya ya mwili. Yaani kuwa bilionea, kuwa utakavyokuwa. Yeye anasema afya kwake haiwezi kuwa sawa na mali. Pamoja na kwamba anapenda kukusanya mali, lakini afya ya mwili kwake inapendeka zaidi, kwa sababu anasema fi mali zainu wa fil auladi makrumatu.
Allahu Akbar.
Sio makrama, ukisoma kwenye shairi anasema wa fil auladi makrumatu. Anasema mali ni pambo, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hivi, mali, watoto ni mapambo ya dunia, mali ni pambo la dunia, watoto ni pambo la dunia. Kuwa na watoto ni heshima na utulivu. Lakini akasema wasukmu yunsika dhikra almali walwalad,
Allahu akbar.
lakini ukiwa na maradhi yatakusahaulisha kukumbuka mali, kukumbuka watoto.
Allah.
Yuko mtu alikuwa anasema siku moja kwamba bwana wewe, mie wewe mali, wewe mali, wewe mali, mimi na afya yangu tumehangaika kutafuta, lakini leo sasa wewe na mimi tunahangaika kuitafuta afya. Yaani wakati wewe mzima kijana barabara, una afya, unabeba mizigo, unavuta makokoro, ukiwa na afya zako unaitafuta.
Mali.
Lakini kuna siku ambayo sasa wewe na mali mtahangaika kuitafuta afya. Yuko tajiri mmoja alikuwa na uwezo wa kusafiri duniani, lakini akapata korona. Uwezo wa kutibiwa popote duniani anao, lakini mipaka imefungwa.
Allahu Akbar.
Baada ya afya kutetereka, anajitahidi kutafuta upenyo wa kupenya kwenda kuitafuta afya duniani, ilishindikana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo hili Mtume anasema tuishi nao, tuishi nao kwa kuamini kwamba moja katika neema kubwa baada ya Uislamu neematul afya, ni neema ya afya. Ukisoma ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kuna sab'atu aqwali, kuna kauli saba za wafasiri. Yupo anaosema hasanatu dunya hiya almar'atu salih, kwamba mema ya dunia. Unaposema rabbana atina fid dunya, tena kauli ya Imam Ali. Unaposema hasanatu dunya, Mwenyezi Mungu naomba unipe mema katika dunia, nipe mazuri duniani. Anasema hayo mazuri ya dunia ni mwanamke mwema. Mwingine anasema hasanatu dunya hiya al-ibada, lakini nachokusudia hapa ni kwamba katika hasanatu dunya hiya al-afya. Siku moja Abbas ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, Allimni shay'an as'aluhu Allah, ewe Mtume, naomba unifundishe kitu ambacho nikikaa nikitaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niambie kitu hicho ninachotakiwa kumuomba kwa umuhimu wake. Mtume akamwambia ami yake, salillaha al-afia, muombe Mwenyezi Mungu afya, muombe Mwenyezi Mungu.
Afya.
Ala, akenda Abbas akakaa kwa hadithi hii, anasema zikapita siku, baadaye akarudi tena kwa Mtume kwamba si aliniambia niombe afya, nikienda kumwambia tena anaweza kuniambia kitu kingine. Alipokwenda kwa ami yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia maneno yale, ya Rasulullah alimni shay'a, ewe Mtume nifundishe kitu, asaluhu Allah, atakachomuomba Mwenyezi Mungu kitu hicho. Mtume akamwambia, ya Abbas, ya amma Rasulillah, ewe Abbas, ewe ami yake Mtume, salillah al-afia fi dunya wal akhirah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia maneno yale yale, muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu afya duniani na akhera. Kwa hiyo ujumbe wetu tuishi kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiamini kwamba afya ni muhimu, na Uislamu umesisitiza juu ya afya, na sehemu kubwa ya ibada alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na thawabu, lakini ndani yake kuna suala zima linalozingatia afya. Kwa mfano, miili yetu sisi ina mamilioni ya bakteria, hasa mikono, hasa kubusu. Niwahi kusoma siku moja, anasema kitendo cha mtu kumbusu mtu ile mbaya, kuna uwezekano wa kuhamisha zaidi ya bakteria bilioni 10 kwa busu moja.
Allahu Akbar.
Ndio nakwambia sasa, hautagubu sijui sawa sawa. Kwa eneo ambalo limeathirika zaidi kwa bakteria ni kwenye mikono, sasa kwenye uso. Kwa moja katika faida za udhu, faida za udhu ni kuzingatia afya yako. Kwa maana Muislamu atakuwa ametawadha mara tano. Sio rahisi Muislamu anayesali kupata ugonjwa wa trakoma. Ugonjwa wa trakoma ni ugonjwa wa macho, kwa sababu wewe umeosha uso mara tano, wakati mwingine ameosha asubuhi na akalala akaota kesho. Hamwezi kuwa sawa,
Salie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
hamwezi kuwa sawa. Wewe umetoka nyumbani umekwenda kusali sala ya jamaa. Moja katika faida kubwa zinazoweza kukusaidia wewe ni kutembea kwa mguu. Leo kuna hiyo tunaita lifestyle, unajua? Yaani namna mtindo wa maisha tunayoishi sasa. Kuna mtu anatoka nyumbani kwa lifti, anaingia kwenye gari, yuko kwenye AC, anaenda ofisini kwa lifti, kwa siku nzima hajatembea, kwa sababu ameenda ofisini akiwa amekaa na alipanda ofisini akiwa amesimama, sijui unaelewa. Kwa hiyo hana muda wa kutembea. Kwa maradhi tulionayo leo kwa sehemu kubwa yanatokana na mtindo wa maisha tunayoishi. Hajatoka mtu jasho wala hajatembea. Lakini unapoanza safari ya kutoka nyumbani alfajiri kwenda kusali, umefanyisha mwili mazoezi kwa kutembea. Unapokwenda kusali hapo tutakaa sana, lakini mimi niishie hapo, maana tumeambiwa tunaenda taratibu, sawa? Kwa hiyo ziko faida nyingi kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu, ikiwemo uzingatiaji wa namna ya kula. Sawa?
Naam.
Nahnu qaumun la naakul hatta najua wa idha akalna la nashba. Mtume ni Umar bin Khattab kwamba sisi ni jamii ya watu ambao hatuli ila baada ya kusikia njaa, sio watu tunaokula kwa kuokota. Yaani kuna mtu amekula lakini zimepita korosho kabugia, imepita mihogo ya kuchemsha kala, zimepita karanga kala. Nahnu qaumun la naakul hatta najua, sisi hatuli ila baada ya kusikia njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatushibi ndi ndi ndi. Hilo umeelewa?
Naam.
Sawa? Kwa hiyo tuzingatie tunazungumza Mtume na afya, japo yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa hizi salatu ala nabi zinatosheleza kuwa dawa ya maradhi ya nafsi na mwili.
Allahu Akbar.
Inna salata ala alhabibi dawa. Hii kukaa tu kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa. Fasalatu ala alhabibi shifaa'un bila tabib. Kule kukaa na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tiba bila daktari. Na tuna sala maalum Ndio namalizia na tuna sala maalum. Sawa bwana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdan wa shifaiha wa nur al-absar wa diyaiha. Alafu kuna ile anasema wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Muhammadun tibbil qulubi wa dawaiha. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye tiba ya mioyo. Tibbul qulubi ya Rasulullah, ya tibbal qulubi wa ya dawa. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye tiba wa matatizo ya mioyo na ndiyo dawa inayotibu mioyo. Wa ya afiyatan abdani wa ya shifaaha. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye tiba ya miili, matatizo ya mwili. Hii salatu tibia wanasema. Yuko mtu alimtibu mtu upofu. Yaani kaenda mtu ana malalamiko kwamba bwana, macho yangu yamepoteza nuru sioni. Basi alimtibu kwa kumpa hii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad au Muhammad tibbi qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdan wa nuri al-absari wa diyaiha. Hii wa nuri al-absari wa diyaiha ilirudisha macho, ilirudisha nuru ya macho ya kipofu.
Sallu ala rasulillah.
Uwe na yakini tu, uwe na juu ya hili tunalolifanya, juu ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, tumpende Mtume, tukithirishe kumtakia rehema Mtume.
Sallallahu
Kule kukithirisha kumtakia rehema Mtume, nimesema faida mbili. Mojawapo ni kwamba hautooza kaburini. Kuwa na yakini, na wako watu wametokea hapa hawa miili yao mizima. Tukithirishe. Yuko mtu mmoja alikuwa anapenda sana, sawa, anapenda sana kumtakia rehema Mtume, alikuwa anasoma Dalailul Khairat. Dalailul Khairat tunaijua, ina utaratibu mzuri sana wa kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anasoma yeye milango yote ile zile hisbi, sio kwa siku anamaliza Dalailul Khairat. Basi ilikuwa kila siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa kama leo, anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi live.
Chim chim.
jalla jalal.
Chim chim.
Jalla jalal.
Chim chim.
Kwa sababu baada ya kukithirisha kumtakia rehema Mtume, unaanza kwanza kumuota. Sisi unajua wanasema hivi, ndoto zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna ndoto ni mawazo na kuna ndoto ni ndoto. Naomba nirudie. Maana nilikuwa nimefanya nusu saa, ndio naimalizia. Kuna ndoto ni mawazo. Yaani ukianza saa hizi kuna watu wanachoota ni mawazo ya yale yaliyorekodiwa na akili mchana kutwa. Akili, ubongo unaanza kazi ya kuzichuja zile taarifa ili taarifa muhimu zibaki kwenye kumbukumbu ya kudumu, alafu hizi taarifa zilizokuwa na muhimu zifutike. Huo ni mchakato. Kwa hiyo kuna wanaoota mawazo.
Ewewe.
Yuko mtu alienda kwa shekhe, shekhe nataka nimuone Mtume. Akamwambia jambo je, nifanyeje? Akamwambia tafuta samaki sako mzuri, mkaange sawasawa, umtie chumvi nyingi na ule usiku wakati wa kulala, na hakikisha mpaka unakuwa usingizi kijani maji.
Allahumma salli alayhi.
Basi yule bwana akafanya kama alivyoambiwa na shekhe, ana shauku ya kumwona Mtume. Basi kweli akajitahidi akaizuia nafsi mpaka usingizi ukapita, maana chumvi ilikuwa nyingi. Kesho yake akaenda kwa shekhe, shekhe, nimekuja bwana, hamna kitu. Hamna kitu vipi? Asimuota Mtume kama ulivyoniambia. Umeota nini? Akamwambia nimeota niko kwenye ziwa Victoria kwa mfano. Leo niko kwenye visima vya maji, kwenye bahari na kunywa maji sana. Na wewe uliniambia nikila samaki nitamwota Mtume. Akamwambia nilitegemea hilo kwa sababu mpaka unalala, mpaka unapitiwa na usingizi, akili yako ilikuwa inawaza maji. Kwa hiyo ilikuwa hauwezi kuota kingine zaidi ya. Kwa hiyo muote Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima Mtume awe yuko ndani ya moyo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unaelewa? Kwa sababu kilichoko kwenye akili, wakati ubongo unachakata, utachakata mawazo yako yale yaliyopita mchana ya kuuza na kununua. Kama Mtume aliyoko atakuwa moyoni, baada ya kufutika yaliyoko kwenye ubongo yanabaki yaliyo moyoni.
Basi ndio ndoto inayokuja hiyo, kama alivyosema Mtume, kullama qarabat ruya ala adhani alfajri kullama kanat sadiq. Vyovyote itakavyokuwa ndoto ya ile ya karibu ya alfajiri, yaani sasa sio mawazo tena, kile utakachokiona wakati huo ndio kitakavyokuwa ni kweli na ni sahihi, ni kweli na ni sahihi. Haya, dakika zangu zimeisha, mbili zimebaki. Umeelewa? Ndoto. Yuko siku moja Imam Ali, nilikuwa nusu saa mtania hapa. Imam Ali siku moja wakati wa ukhalifa wa Umar bin Khattab radiyallahu anhu, anasema bainama nahnu fi khilafati al-Faruq idh ra'aytu ka'anni usalli salata al-fajr khalfa rasulillah.
Radiyallahu anhu. Sallallahu alayhi.
Anasema tukiwa katika utawala wa Umar bin Khattab nikamuota Mtume sawa bwana anawasalisha watu salati al-fajr. Falamma kharajna, yani falamma faragna min as-salat wa kharajtu, tulipomaliza kusali nikatoka nje. Nilipotoka nje ya msikiti, wajadtu imra'atan waqifatan wa biyadiha tabaqun fihi tamr. Anasema nimetoka nje namkuta mwanamke amesimama mlangoni kwenye ndoto. Namkuta mwanamke amesimama mlangoni ana chombo cha tende. Da'atni, akaniita, ya Ali, khudh hadha at-tabaq wa atihi Rasulullah yuwazzi'ahu ala ashabihi. Yule mwanamke akamwambia Ali, njoo njoo, chukua hiki chombo cha sadaka tende mpelekee Mtume awagawie masahaba zake. Anasema nilipopeleka hiki chombo kwa Mtume, wadaa yadahu sharifa au yadahu sharifa, akaweka mkono wake kwenye tende, wa akhadha tamratan wahida wa wadaaha fi fami. Mtume akachukua tende moja akamwekea kinywani, akanilisha yani. Falamma sha'artu bihulwi ta'miha qultu zidni tamratan ukhra ya Rasul. Anasema Ali, niliposikia utamu wa tende nikamwambia Mtume niongeze nyingine, walakini istayqadhtu qabla an yazida.
Allah.
Anasema nikastuka usingizini kabla Mtume hajaniongeza tende nyingine. Nilipostuka ilikuwa ni wakati wa adhana alfajiri. Sasa toka naadhiniwa. Kumbuka nimesema na kadiri ya adhana inaposogea, ndoto inaposogea wakati wa adhana alfajiri inakuwa kweli. Acha hizo ndoto zetu tunaota sisi, nimekwambia mawazo. Anasema nikatawaka nikaenda msikitini. Sasa live au akiwa msikitini, Khalifa Umar bin Khattab yusalli bin nasi imam. Hiyo ndio khalifa anawasalisha watu, Umar imam. Anasema vile vile tulipomaliza kusali sasa live, sio ndoto. Nikatoka msikitini nikamkuta kwa mwanamke alfajiri alfajiri, kaja na sadaka yake, lakini ameshika chombo kina tende. Akanambia, ya Ali, njoo chukua hizi tende, kampelekee Omar. Kwenye ndoto ilikuwa mpelekee Mtume, mpelekee Omar bin Khattab ili awagawie Waislamu. Akachukua chombo kile akapeleka kwa Omar bin Khattab. Omar akachukua kile chombo akachukua tende moja akamwekea Ali mdomoni. Ali anasema falamma sha'artu bihulwi ta'miha qultu zidni tamratan ukhra ya amira al-mu'minin. Nikamwambia Amiri al-Mu'minin, naomba uniongeze ewe Amiri al-Mu'minin. Kwenye ndoto alisema naomba uniongeze. Sasa sikiliza majibu ya Omar. Umar al-Faruq akamwambia lau zadaka Rasulullah lazidnaka.
Allahu akbar.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
زدنا يا حبيبي، زدنا.
Mpe maiki Darweshi, mpe maiki Darweshi akunogeshe.
شوية بس.
Muhammad al-Mustafa ya Rabbi sallu ala
Sallu ala
محمد
محمد.
المصطفى.
المصطفى.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naam, baada ya kupata maneno mazuri, chakula cha moyo, sasa ni wakati wa shukurani, na nafasi hii.